Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza mmoja kati ya wadau wa mitandao ya kijamii. Huyu ni mwanadada kutoka pande za 254 Kenya, na tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Kenya huko bwana, hali si nzuri, hali si shwari, bado kumekuwepo na maandamano, kumekuwepo na mabalaa kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba kuna watu wanatangulizwa ahera na maaskari, kuna maaskari pia wanatangulizwa ahera na wananchi. Umeona, kwa hiyo kumekuwa na machafuko ya namna moja au nyingine katika swala zima la mkakati au changamoto ambayo wanapambana nayo ya kupinga mswada wa fedha kwa mwaka huu hapa 2024 huko Kenya, ambayo wenyewe inaitwa Finance Bill, ambayo Wakenya imeona kwamba inawanyonya. So mpaka sasa hivi bado kule kuna machafuko, hali si shwari. Lakini kutoka baada ya hayo yote kuna vitu vingi sana na wameanza kuvi appreciate kutoka Tanzania, hususan katika swala zima la uongozi, siasa na maendeleo kwa ujumla. Wakenya wengi sana wameanza ku appreciate the way ambavyo Watanzania wanavyoishi kukiwa na hali ya amani na maisha yanaendelea vizuri, kutokana na kwamba huku hakuna machafuko, tuko shwari, tunaendelea kuishi fresh kabisa na Mheshimiwa Rais anazidi kuiongoza nchi vizuri sana. So wananchi wameridhika kutokana pia na maendeleo ambayo yamekuwa yakionekana. So Wakenya wengi sana wameanza kuwa very appreciative kutokana na hali ya Tanzania jinsi ilivyo ukilinganisha na kwao kule Kenya mambo yalivyokuwa tofauti. Sasa kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba tunakumbuka kuna jamaa kule Kenya anafahamika kwa jina la Kasipul. Kasipul alizungumzia hilo akasema kwamba Wakenya wanapinga finance bill, ilitakiwa wajikaze, wafanye kazi, wachangie serikali pesa zao kupitia hayo makato, kwa sababu hayo makato au tax, unazungumzia ile kodi, ndio inayosababisha nchi kuendelea. Ndio maana unaona huku Tanzania mambo yanaenda vizuri kutokana na kwamba nchi inaendelea kwa sababu wananchi wanajituma, wanachangia serikali, serikali inafanya kazi ya kuboresha maisha ya wananchi, na hivyo ndivyo gurudumu la uongozi na maendeleo linavyozidi kwenda. So Kasipul alisha kuzungumzaga hiyo kutoka Kenya muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi pia kuna Mkenya mwingine amenotice kutokana na upande wa miundombinu ambayo imeonekana katika Insta story ya Harmonize. Harmonize bwana amezua gumzo huko Kenya. Hiyo ni definitely 100% true kutokana na kwamba Harmonize bwana ameonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoboresha mambo ya miundombinu, usafiri wa treni kutoka Tanzania Dar es Salaam mpaka Dodoma. Umeona bwana, yani usafiri wa treni kutoka Tanzania inapita Morogoro alafu then Dodoma. Hii ni SGR ambazo hizi bwana ni reli, hizi ni treni mpya za umeme zinakwenda spidi, safari imekuwa ni fupi, badala ya masaa 6-7 sasa hivi unaenda kwa masaa matatu mawili na nusu tu mpaka Dodoma. Ni kitu kizuri sana na Harmonize ndio aliyo expose zaidi hiyo, ameipa exposure jitihada hizo ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais. Sasa hivi wananchi wengi sana wameanza kugundua kwamba oh, kumbe Mheshimiwa Rais bwana kumbe ameleta treni za umeme na zinafanya vizuri. Safari imekuwa nzuri, treni Utazania ni ndege na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo sifa nyingi sana sasa hivi zimeanza kwenda kwa Mheshimiwa Rais baada ya Harmonize kuonyesha hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekinotice bwana ni kwamba ukiachana hayo yote, kitu ambacho tumekuja kugundua pia ni kwamba Wakenya sasa wamekuwa wamezungumzia pia kuhusiana na hiyo issue, na hapa kuna bidada hapa ameelezea kwamba huyu ni dada Mkenya amesifia SGR, huu ni usafiri wa reli mpya kabisa za umeme wa Tanzania, akidai kwamba ina muonekano mzuri kuliko SGR ya kwao huko Kenya. Kumbe hii bwana hata Kenya pia ipo, lakini huko Kenya hali ni tafrani wala haina mvuto, tofauti kabisa na huku Bongo. Kwa hiyo Wakenya bwana, baada ya kupita katika Insta story ya Harmonize wamenotice hicho kitu na wameanza kuzungumzia, na hapa huyu dada tuko naye hapa, nataka umsikilize kitu ambacho amekisema, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu zaidi, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Na maoni yako pia weka hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona kama kawaida. So msikilize bidada hapa, then tuendelee kuangalia baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hili na Watanzania nao pia wanazungumzaje baada ya bidada huyu kuzungumza haya aliyozungumza kuhusiana na SGR ya Tanzania na huko Kenya. Amefanya comparison, yani amezilinganisha kwa namna moja au nyingine. Hebu msikilize hapa then tuendelee.
Guys, right now, run, don't walk. Go to Harmonize's Instagram stories and see the SGR that they have gotten. It's what we were meant to get.
Hapo bidada anagonga yai, anamaanisha hapa anazungumza Kiingereza mwanzo mwisho, anamaanisha kwamba amewaambia Wakenya wenzie waende katika peji ya Harmonize pale juu katika Insta story waweze kutazama vitu ambavyo Harmonize ameviposti kuhusiana na usafiri huu mpya wa treni za umeme wa SGR ambao upo sasa hivi Tanzania, jinsi gani ulivyo ukilinganisha na wakwao huko Kenya. Anazungumza Kiingereza huyu dada, kwa hiyo Watanzania wengi hawaelewi na watu wa kutoka Mombasa kule wanaweza kawa hawaelewi kwa sababu Kiswahili kimetamba zaidi. Basi najaribu kutafsiri ili twende sawa. So anaendelea hapa bidada.
It's what the Europe train stations look like. Alafu kama umepanda SGR yetu, anza kulia so that you understand why the protests have not yet stopped. Because
Naona anasema kwamba ni treni na miundombinu ambayo ipo ya SGR ya Tanzania ni kama ya kule Europe. Europe ni Ulaya. Umeona, lakini ukiangalia treni za kwao huko Kenya unaweza ukaanza kulia.
there's so many people in my previous comments asking me, why are we still protesting? Why are we still on the roads? Just go check Harmonize's Instagram stories. Guys, right now, run, don't walk. Go to Harmonize's Instagram stories and see the SGR that they have gotten. It's what we were meant to get. It's what the Europe train stations look like. Alafu kama umepanda SGR yetu, anza kulia so that you understand why the protests have not yet stopped. Because there's so many people in my previous comments asking me, why are we still protesting? Why are we still on the roads? Just go check Harmonize's Instagram stories. Guys.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, na mambo yamekuwa ni magumu kidogo na watu wengi sana wamekuja kuzungumza mambo mengi. Nataka nikuelezee hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti. Kwa mfano, kuna page hapa ameripoti ameandika kwamba kwani SGR ya Kenya ina muonekano gani? Mnakubaliana na dada yetu? Kuna mtu ameuliza hivyo. So hatujajua kwa kweli, bado hatujafanya uchunguzi, labda kama kuna mtu ambaye ameziona au ana muonekano wa SGR za Kenya anaweza akatutumia katika namba yetu hapo ambazo unaziona. Tutumie WhatsApp, tutatazama afu tutachanganua kwamba kuna tofauti ipi. Umeona? Stay in touch. Lakini wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Musa Duhu ameandika kwamba bwana bado hajasema mpaka mseme. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana wa Kenya ni watu wa kulalamika kwa kila kitu. Ukiongoza Kenya kazi unayo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana wakina Mwijaku wa Kenya bwana da. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana kinachosikitisha mtu. Okay. Huyu amekuja kutangaza biashara. So in short ni kwamba kwa mujibu wa Wakenya, huyu bidada kutoka huko Kenya amezungumza hayo aliyozungumza kutoka moyoni mwake, jinsi ambavyo anavyojisikia ukilinganisha huduma ambayo Kenya kule inatolewa ya treni na huku ya Tanzania ya treni hizo hizo za mfumo huo huo wa SGR, jinsi ulivyo. So kama wewe unatoka Kenya, weka maoni yako, tutasoma na kureplay. Lakini pia vile vile kama wewe unatokea Tanzania, pia weka maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.